Kati ya watu ambao nimezaliwa kwenye yale maisha ya kimaskini kabisa. Sijui mimi ni Masai. Lakini huwa watu wanakataa, lakini mimi ni Masai haswa.
Kweli.
Lakini kwenye maisha yangu siku zote nilikuwa nawaza kwamba nitakuwa tajiri tu.
Yes.
Hata usiku nilikuwa naamka najikiria kwamba siku nitakuwa tajiri. Kwa hiyo nilivyokuwa nakusikiliza kwenye radio, kwenye nini, nilikuwa nakufuatilia sana kwa sababu nilikuwa shauku yangu kubwa nilikuwa tajiri.
Hallelujah.
Baba. Nakumbuka nilikuwa nikija hapa kanisani ni wanangurumo ndio nilikuwa naomba nauli nini, namfuata mtu fulani nilikuwa naomba kidogo buku nini. Lakini mambo yangu yamefunguka.
Hallelujah. Hey. Ay, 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 ay.
Ulivyonitamkia kwamba nitakuwa tajiri mkubwa ni kweli.
Yes.
Nina maduka kadhaa, sio moja, ni zaidi ya moja, ya jumla na za rejareja.
Sio moja. Ehe.
Kusema ukweli, sio mimi kama naweza sasa hivi ni kila mahali nikienda niko na milioni mfukoni, niko na, yani namshukuru Mungu sana. Na huyu mke wangu huyu, ulivyomtamkia kwamba kweli ana nyota ya biashara, kwa kweli ana nyota.
Yay.
Ni mke wangu, nampenda sana huyu.
Wacha Bwana.
Hata kama tunavyopitia mapito, nakumbuka kuna kipindi tunapitia changamoto mbalimbali.
Kwa sababu mnaenda mahali penye mafanikio.
Sana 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 sana. Ni noma.
Hey!
Acha kabisa, acha kabisa.
Ehe.
Mambo yangu yanakwenda vizuri sana.
Hallelujah.
Hapa katikati nilipita changamoto, nikaja ulivyonitamkia yale maneno kwamba nitakuwa tajiri mkubwa, sikuwa na changamoto yoyote. Lakini kaja kwenda kupima nikaambiwa una sukari. Sio mchezo. Nikaisha nikawa kama yani niliisha nilikuwa na kilo kama 80 na kitu, nikawa na kilo 50 hivi. Ukaja hapo ukanitamkia ukaniambia kwamba hii kitu kitaisha.
Yes, kimeisha.
Watu wakawa wanasema mtaani huyo ameishiwa bwana. Wewe nabii amekutamkia kwamba utakuwa tajiri mkubwa, umekonda. Huyo ameishiwa bwana.
Lazima vita vianze.
Lakini baada kama ulivyonitamkia, Nikika ndiye alikuwa ananisimamia. Mambo yakaja yakakaa safi, sukari nikapona, afya yangu imerudi.
Yes.
Naendelea kustawi. Mambo yangu ni super kwa kweli, nabii mkuu. Na mama huyu uliyenipa, ai, ni zawadi, ni zawadi kwa kweli.
Hebu aongee kidogo, hebu aongee kidogo.
Huyu.
Hebu aongee kidogo.
Baba shikamoo. Mama shikamoo. Kusema ukweli, baba umenifungua sana.
Kweli.
Umedumu kunifungua sana sana.
Kweli. Kweli, kweli.
Nimepita wakati mgumu sana kwenye maisha yangu. Tangia ulivyonitamkia nina nyota inayong'ara biashara. Nimepita sana kwenye changamoto. Lakini hakika kweli wewe ni mtumishi mkubwa wa Mungu. Wakati nakata tamaa kabisa, nasema kwa nini napita hali kama hii? Lakini kuna saa tu nguvu ya Mungu inanishikia, nanyanyua mikono nabii mkuu, natuma message, lakini natambua kwa sababu kuna kitu cha thamani kiko ndani yangu. Nakumbuka kwamba ulinitamkia nina nyota inayong'ara biashara.
Kweli.
Nikajua nyota yangu ndio inayofuatiliwa. Lakini nikasema kwa sababu yuko Mungu wa GeorDavie, Mungu yuko hai.
Yes.
Nyota yangu itafanya kazi na hakuna kitakachoharibika.
Yes.
Baba, nakushukuru. Kweli nyota yangu inafanya kazi sana. Tunauza. Jana nimekula saa, yaani jana nimekuwa busy.
Mnauza.
Ninafanya kazi nakula saa 9. Wateja wanakuja, kila mtu hello White Shop. Yaani sasa hivi tunajulikana White Shop. Jina inajulikana White Shop. Kila mtu White Shop, White Shop. Kwa hiyo kwa kweli
Na kweli mko white, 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 white.
watu wanatufahamu kwa jina la White Shop. Nyota inafanya kazi sana na itazidi kufanya kazi kwa sababu bado niko kwenye hii madhabahu.
Zidi kufanikiwa. Yay! Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Unajua kinachofuatiliwa ni kile kitu kinachokuwa ndani yako. Kinachong'aa ndicho kitu kinachofanyaje? Kinachofuatiliwa. Hebu ongea kila mtu asikie.
Nampenda baba sana kutoka moyoni. Nikilala kitandani nasema Mungu wa GeorDavie naomba unilinde. Kila sehemu namtaja Mungu wa GeorDavie. Nampenda from my heart. I love you so much.